Karibuni kwenye mkutano wetu ambao ni mkutano unaohusu timu ya taifa, Taifa Stars, kuelekea kwenye michezo ya kufuzu Afcon 2023. Kwa hivyo mada kubwa itakuwa ni kuelekea kwenye michezo hiyo, na mbele yetu tunao makocha kutoka benchi la ufundi la Taifa Stars. Tunaye leo Shadrack Nsajigwa, lakini pia vile vile tunaye Ivo Mapunda. Kwa hiyo wako tayari kuweza kuzungumza nasi kile ambacho wanatusogezea leo kuhusiana na Taifa Stars kuelekea kwenye hiyo kufuzu Afcon 2023. Shadrack, karibu. Waandishi wa habari wako mbele yako, wako tayari kusikiliza kutoka kwenye benchi la ufundi kujua nini kipo kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu Afcon 2023.
Ya, asante sana Mr. Ndimbo. Habari za asubuhi. Ni matumaini yangu wote tupo vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kusikiliza ambacho tumeandalia hapa. Kama alivyosema Mr. Ndimbo hapa kuwa tupo kwa ajili ya kutangaza wachezaji walioteuliwa kwa ajili ya kutuwakilisha kwenye mashindano ya kufuzu fainali za Afcon. Kimsingi kempi yetu itaanza tarehe 28. Kwa tawiwa kama solani nitaanza kutaja moja kwa moja wachezaji ambao wataingia kambini hiyo tarehe 28. Ikianza na magolikipa Aishi Manula, Metacha Mnata, Twalibu Msheri, hao watakuwa magolikipa watatu. Mabeki wa pembeni kwapo Shomari Kapombe, Kibwana Shomari na Haji Mnoga. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza England, ni mara ya pili tunamuita. Kwa ni nafasi yake, yani mara ya pili ambapo tunamuita, anacheza England timu ya Weymouth. Wa kushoto tutakuwa na Mohamed Hussein, Nickson Kibabage, na mabeki wa kati tutakuwa na Dickson Job, Bakari Nondo, Kennedy Juma na Abdalla Heri. Wachezaji wa kiungo tutakuwa na Novatus, huyu anacheza Makabi. Tutakuwa na Mzamiru Yasin, tutakuwa na Azizi Andambwile na Himid Mao Kami, huyu naye anacheza Egypt. Washambuliaji wa pembeni tutakuwa na Simon Msuva, Kevin John, tutakuwa na Mbwana Samatta, tutakuwa na Farid Musa na Abdalla Selemani, Abdu Selemani Sopu. Viungo ushambuliaji tutakuwa na Faisal Salum, Dennis Take, huyu naye anacheza Spalding United England. Vile vile tutakuwa na washambuliaji sasa katikati, tutakuwa na Lelian Sajo, tutakuwa na Kibu Dennis, tutakuwa na George Mpole na Ibrahim Joshua, huyu anacheza Tusker ya Kenya. Kwa ujumla tutakuwa na wachezaji 28 ambao ni magolikipa watatu. Yeah, Ibrahim Joshua nimemtaja. Ibrahim Joshua anacheza Tusker ya Kenya. Okay. Kuna jina hapa sijaitaja, samahani, ni Salum Abubakar kutoka Yanga kwenye viungo washambuliaji. Kwa ujumla tutakuwa na wachezaji 28, magolikipa watatu na wachezaji wa ndani 25. Kwa
Kocha amemaliza kutaja kikosi ambacho kama alivyosema kinaingia.